Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Yo, hivi unafahamu kidogo historia ya Mr. T-Touch, mshikaji ambaye alitokea pande za kusini kule. Of course miongoni mwa washikaji ambao always wamekuwa kitambo sana, na Nay wa Mitego ni jamaa ambaye alimtoa T-Touch kutokea huko ambako alipo mpaka kumleta hapa town. Kumbuka ni jamaa kwanza ambaye alikuwa anafanya naye kazi kitambo kidogo kutokea mtaa ya Songea. Nay wa Mitego ni miongoni mwa wasanii ambao wamezunguka karibia Tanzania nzima, of course kufanya shows na vitu vingine kama hivyo. Sasa katika pita pita zake alikutana na Mr. T-Touch ambaye alikuwa ni producer, lakini kipindi hicho alikuwa so producer mzuri, lakini akaamua kumchukua na kumleta town afanye kazi na watu then ajulikane. Of course ndoto ya Nay wa Mitego kumfanya Mr. T-Touch kajulikana ikatimia baada ya kuanza kutoa ngoma zake nyingi sana ambazo alizitoa. Kumbuka Mr. T-Touch ndiye ambaye alitengeneza track nyingi za Darasa. Darasa rese ngoma kama Pesa Makaratasi alitengeneza yeye, muziki alitengeneza yeye. Of course ngoma nyingi sana ambazo T-Touch alitengeneza na Darasa zilikuwa zote ziko hit. Beautiful thing ni kwamba Touch bana hakuishia hapo, alifanya ngoma na Billnass, Shira, of course Nandy na washikaji wengine kibao kutoka Bongo Tanzania. Hapo tu baada ya kuachana na Nay wa Mitego ambaye alikuwa ni mshikaji wake wa karibu bane. Touch alifanya kazi na Big Y, mmoja ya washikaji wa karibu sana. Unajua Touch pia ni miongoni mwa producer wachache ambao wamefanya kazi na producers wengi zaidi na wasanii wengi sana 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 sana, mpaka ambapo tunazungumza this time around ni miongoni mwa washikaji ambao wanashikilia record ya kufanya hit nyingi sana kwa miaka ya hivi karibuni, ukimtoa nyuma huko P-Funk Majani, Master J na Rili na wengine, lakini for this time around Mr. T Touch ambaye yeye ndo kafanya mikwaju mingi zaidi ambayo imekuwa hit. Achana ile story ambayo ilikuwa inamhusu yeye pamoja na Chidi Benz kwamba kuna kaugomvi hivi, Chidi anamvizia mshikaji aweze kumpora kwa sababu tu aligoma kumwazima shilingi 200,000 au vibana. Hiyo ilikuwa ni story ambayo T-Touch alishare na sisi kama wiki mbili hivi au vibana. As for this around, kumbuka T-Touch mara ya mwisho kutoa ngoma ambayo ilikuwa ni kali ilikuwa ni mwaka 2017 kama sio 14 kama sikosei. Of course ngoma ambayo ilikuwa ni ngoma ya aliifanyaga Darasa of course na Ben Pol, Too Much au vipi? Of course ilikuwa ni miongoni mwa track kali kali vibaya mno au vibana. Sasa this time around T-Touch bwana anatusanua tena kwamba inawezekana kuwa na ngoma ambayo ni ya kufungia mwaka kali vibaya mno. Of course amekwambia wane, msiwe na husda, hata sisi wakina Mwana FA tukuwa tunaona kwenye TV tu, lakini tunapiga nao mpaka tupo nao karibu. Of course pigana mwana mpaka wachange jina lako. Of course ni moja ya mstari ambao unapatikana kwenye track mpya ya Mwana FA, of course track ambayo ametengeneza TTT Touch. Sasa kama ulikuwa hujui ni kwamba T-Touch yeye alitusanua kwamba kuna dude ambalo linakuja, ambalo hilo dude bana ni moja ya ngoma kali sana ambayo yuko Darasa pamoja na Billnass. Kumbuka Darasa amekuwa ni miongoni mwa wasanii wakali sana ambao wanatoa track kali. Ukimjumlisha Billnass ambaye amekuwa na hit nyingi sana kutokea kwa T-Touch, inawezekana ngoma kali sana. Tunafungia nao mwaka, tusubirie ni kipi ambacho kitakuja. Of course, na kuenjoy muziki na maisha. Mimi naitwa Seba Tanzania.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.